Kishki TV, nuru ya dini yako.
Shekhe, nina swali nauliza, je, yafaa Muislamu mwenzio kumpa siri kisha akazitangaza kwa watu?
Tayib, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma baad. Ukimpa ndugu yako Muislam jambo lako la siri, ni yatakana na yule alihifadhi lile jambo, alihifadhi lile jambo asilitoe, kwani yatakana wewe umsitiri ndugu yako Muislamu na Allah ndiye naye akusitiri. Ama kama utalitoa na kumfedhehesha katika jambo lile, hakikatan na wewe Allah atakufedhehesha. Kwa hivyo ndugu yangu Yahya na ndugu muulizaji wa swali hili, haifai kwa yule ambaye anapewa siri na ndugu yake Muislamu kisha anaitoa.
Ndio.
Watu wengi tunakuwa vijana wanasema hatuna vifua.
Ndio.
Watu hawana vifua. Yaani mtu hawezi kukaa na jambo la ndugu yake mpaka anawashwa mpaka alitoe tu. Yuko mtu yani akilipata jambo basi yani lazima alitoe. Kulitoa kwake ndo yani kama vile amebebeshwa mzigo mkubwa sana.
Anaona dhiki kulala nalo.
Kwa hivyo Waislamu lazima tuwe na vifua kwamba ukipata jambo la siri ya ndugu yako basi mfanyaje? Mstiri ndugu yako, mstiri ndugu yako, usitoe lile jambo. Na kama atakwambia basi eneza ndo ueneze, lakini maadamu amekwambia bwana hili ni siri usitoe, haitakiwi kutoa jambo hilo. Kwa hiyo Uislamu umekataza kabisa kutoa siri ya ndugu yako, kwani utakuwa ni aina ya kumfedhehesha.
Kishki TV, nuru ya dini yako.